Shouting to the president.
The president said he had a mandate. And I was making it clear to the president that he has no mandate to cut Medicaid.
Video unaiyoitazama hapo ni video ambayo inamuonesha kiongozi wa chama pinzani cha Marekani, chama cha Democratic.
I have people who are very fearful.
Huyo kiongozi anaitwa Al Green. Sasa video inamuonesha hapo ni kiongozi ambaye alikuwa anatoka bungeni baada ya kufukuzwa, na alivyotoka maneno aliyokuwa anayazungumza ni kama yafuatavyo. Alisema kwamba nitakubali adhabu inastahili ili kuwajulisha watu kwamba kuna baadhi yetu ambao tutaendelea kupinga nia ya rais ya kupunguza Medicare, Medicaid na usalama wa jamii. Lakini kumbuka hii Medicare ni mpango wa serikali ya Marekani ambao unatoa bima ya afya kwa watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi, lakini pamoja na baadhi ya watu wenye ulemavu au magonjwa sugu. Lakini hiyo Medicaid ambayo ameisema hapo, huo ni mpango wa afya ya serikali kwa watu wenye kipato cha chini ambao unafadhiliwa kwa pamoja na serikali ya shirikisho na serikali za majimbo. Lakini huo usalama wa jamii, huo ni mfumo wa hifadhi ya jamii unaotoa mafao ya kustaafu, ulemavu na msaada kwa familia za wafanyakazi waliokufa. Sasa ilikuwaje mpaka huyu kiongozi akatolewa hapo bungeni? Wakati wa hotuba ya Rais Donald Trump kwenye kikao cha pamoja na bunge, mwakilishi wa Texas kutoka chama cha Democratic Al Green aliondolewa kutoka kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi baada ya kuingilia hotuba hiyo mara kadhaa akipinga mpango wa kupunguza Medicaid. Licha ya maonyo kutoka kwa Spika Mike Johnson kuhusu kudumisha nidhamu, Green aliendelea na maandamano yake, jambo lililopelekea kuondolewa kwake na afisa wa usalama wa bunge. Baadaye Green alieleza kuwa yuko tayari kukubali adhabu, akisisitiza msimamo wake wa kupinga sera za rais kuhusu huduma hizo za afya. Sasa kumbe kile kitu ambacho kilimfanya yeye afukuzwe ni kuingilia zile speech za Rais Donald Trump alipokuwa akizungumza na wabunge bungeni, licha ya kwamba kiongozi huyo Mr. Green alikuwa akiambiwa na spika wa bunge Bwana Mike Johnson kwamba wanahitaji amani, utulivu, lakini yeye alikuwa akiendelea kupinga, akiendelea kupinga, anapinga, anapinga, lakini mwisho wa siku wale afisa wa usalama wanayekuwa na jukumu la kusimamia usalama katika eneo la bunge ndio waliweza kumuondosha, licha ya kama unavyoona kwenye video hapo ikimuonesha akizungumza. Na maneno ambayo nimekutajia hapo ndio kitu ambacho alikizungumza kwamba atakubali adhabu ambayo anastahili, kwa sababu watu wanastahili adhabu kama yeye pia anastahili adhabu, lakini yeye nia yake ni kupunguza, ni kupinga ile nia ya rais ya kupunguza Medicaid, I mean Medicare pamoja na usalama wa jamii. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako.